Good evening internet. Ni kitambo kidogo hatujakamatana, na leo karibu sana kwenye vlog nyingine, na leo niko mitaa ya Makumbusho. Viko vitu vingi ambavyo vinapatikana hapa Makumbusho, na leo nataka nifanye tour in details niweze kuzunguka na kuangalia Makumbusho jinsi ilivyo na vitu gani ambavyo vinapatikana hapa Makumbusho. Thank you for joining me and please don't forget to share and to comment as well as to subscribe ili uweze kupata content nyingi ambazo zinakuwa zinakuja. Acha nikupe historia kwa ufupi sana kuhusiana na Makumbusho. Makumbusho ni eneo la kihistoria ambalo lipo hapa jijini Dar es Salaam, maarufu kwa Makumbusho ya Taifa ya Tanzania. Tunasema National Museum of Tanzania. Ni Makumbusho Village Museum. Nitatafuta siku niweze kukuonyesha Makumbusho Village yote jinsi ilivyo na shughuli zake ambazo zinapatikana hapo ndani. Yes, kwa hiyo kulingana na details, fahamu kwanza kama umbali kutokea hapa Makumbusho mpaka City Center ni takriban kilomita 7 mpaka 8. Ila hii inategemea na njia ambayo utakuwa umechagua kuitumia. Na kama utakuwa umechagua njia ya kutumia usafiri wa gari, basi unaweza kutumia dakika 15 mpaka dakika 30. Hii pia huwa inategemea kulingana na hali ya foleni jinsi ambavyo siku hiyo inakuwa imekuwa. Na hapa nazungumzia hii barabara ya Makumbusho ambayo ni Sam Nujoma Road au Ali Hassan Mwinyi Road.
Umefika na waniwezi. Wa mwanangu leo unakula tu. Kwani una shida gani wewe?
Hii nyumba hapa kali sana mbele yangu hapa. Na opposite hapa ni Baraza la Kiswahili Tanzania. Baraza la Kiswahili la Taifa. Ofisi zao ziko hapa Makumbusho. Hapa pameandikwa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hili ni bango la shule, shule ya Makumbusho English Medium Pre and Primary School. Ipo nyuma ya hii fence ambayo imepakana na hili bango la shule. Na hii barabara moja kwa moja nikinyoosha naenda kufika mpaka Makumbusho stendi, stendi ya Makumbusho pale ilipo. Bana, hii ni exclusive nakupa. Hii barabara bwana ni moja kati ya barabara hatari sana kwa watembeaji wa miguu. Nikisema ni barabara hatari namaanisha kwamba hii barabara watu wanaibiwa sana simu hapa. Hii barabara ya Makumbusho hii. Nyakati tena za jioni, ikifika pale mida ya saa 12, kigiza kinavyoingia pale saa 1 mpaka saa 4. Ukiwa unatembea hii barabara unatakiwa makini sana kama wewe unajijua ni mtu ambaye unatumia sana simu. Ni mara 10 ili uwe salama zaidi basi ukaacha kutumia simu yako unapopita hii barabara nyakati za jioni ikiwa usiku. Yaani usiku ni noma sana, wanakaba, wanapola simu, kesi hizi ni nyingi sana. Mimi pia ni victim. Niliwahi kunusurika kutaka kuibiwa lakini sikuibiwa. So hii inakupa mtu makini ishi nayo. Kwa wewe ambaye unaweza ikatokea siku ukawa unatembea kwa miguu katika ile eneo la Makumbusho, hii barabara ya kuingia stendi kabisa hapa.
Yes, lakini jambo lingine bana, Makumbusho kwa sasa hivi ni moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa ni kitovu cha biashara. Biashara ndio zimechukua nafasi kubwa sana ya shughuli za kila siku, na moja kati ya huduma za kibiashara ambazo nazizungumzia hapa ni huduma za kifedha. Hapa kuna mabenki, ATM machines zipo kila kona, lakini pia huduma ya wakala na aina nyingine zote za huduma za kifedha ambazo ni halali, Makumbusho unazipata. Huyu jamaa hapa ana movie kali sana. Kama wewe ni mpenzi wa movie, bwana, fika hapa Latest Movies 255 Makumbusho, hapa kwenye kona ya kuingilia stendi. Kama wewe ni mdau wa movie na unakaa maeneo ya jirani na hapa Makumbusho na unajiuliza kila siku ni wapi utapata movie au unateseka sana kutafuta movie, basi hili chimbo linakufaa sana wewe ambaye umekuwa ukitafuta movie. Bwana, wanauza msosi mkali sana. Leo nimepita kwenye huu mtaa hapa, nimekuta kuna maulidi hapa inafanyika kule mbele.
Narudi hivi. Tunaenda hivi, tukifika pale tunakutana na barabara hii hapa tuko. Kwa kipande chako tushachukua. Kwa hiyo ukifika pale utaipause, tukifika hapo tunaunganisha baridi.
Karibu Tanzania, karibu Dar es Salaam. Niko Makumbusho, moja kati ya mitaa ambayo ina hali ya asili kabisa ile ya Dar es Salaam unaipata hapa.
Wake amenifurahisha sana. Unajua angalau kidogo siku hizi watu wamekuwa sio waoga. Kipindi cha nyuma yani ilikuwa kama hivi, mtu akiona unarekodi kama hivi anakuwa anaogopa, anakuwa anaona labda hawa jamaa wanataka kunifanyeje, unajua zile. Ya kwa hiyo kitu kama hichi mimi nikiona nakuwa naona okay, basi kweli tunatoka sehemu moja tunaenda sehemu nyingine. Sasa hivi watu wanakupa ushirikiano, kama unataka kuuliza vitu unaenda unauliza na watu wanakubali. Mtu kama anajua unachokifanya ni nini, mtu anakubali kabisa kukupa ushirikiano. Nimependa sana.
Sawa. Tutakuja hivi tutaingia stendi.
Benasa mwanangu, yani sema uzuri ni mpole kwa sababu nisingefanya hivyo angeniletea noma. Bora hata umeniambia. Mimi sikujua, ila nilihisi tu utakuwa usalama ule.
Hapa ndo makao makuu hapo. Ndio maana nakwambia mwanangu wamekuonea huruma.
Leo nilikuwa basi leo limeisha leo. Hapa twende tupite hapa, sio kesi wala nini. Tajiongeza.
Umeshindwa kula meno, njoo tibu meno yako sasa kwa shilingi 2,000 tu unapata tiba ya meno ambayo inatibu meno pasipo kung'oa. Hapa tunaizungumzia ile tiba ya meno ambayo inatibu meno pasipo kung'oa.